Kwa hivyo mheshimiwa, unasema Wakenya waendelee kulipa Hustler Fund?
Mimi nasema hapana. Hiyo Hustler Fund watu wachukue, ni jasho lao wale. Kwa miaka mingi Ruto alizunguka kutafuta kura na akawa na waahidi, na wananchi nao wakawa wako mbio wakimwimbia nani? Ruto. Sasa hilo ni jasho lao la kuzunguka na kumwimbia Ruto. Kwa hivyo na wakule na wasahau. Hiyo ni maji tu ya kunywa tu ambayo Ruto ametupatia.
Hii ni Mombasa Swahili TV, mimi nasalia kuwa Thoya Mwamure Nyundo. Leo nimefurahi nimefika kwa aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha urais wa Kenya kutoka mkoa wa Pwani, sio mwingine ila ni David Munga Mwadende. Leo nimefurahi kumtembelea kwake nyumbani, nijue anaendeleaje. Hujambo mheshimiwa?
Sijambo tu, hofu na nyinyi.
Oh, sasa nimefurahi sana kukuona, ni kitambo toka siasa iishe, sijui ulikuwa umejificha wapi, huonekani kabisa, ndo tumeamua kuja kukuona hapa. Mheshimiwa, mtazamo wako ni gani kuhusiana na Hustler Fund? Kwani tukiangalia tunaona serikali tayari imetimiza ahadi moja kwa suluhisho la ajira, kwani tunaona kupitia mkopo huu wa Hustler Fund wananchi wataweza kubuni ama kuanzisha ajira zao wenyewe. Je, maoni yako ni gani kupitia huu mkopo wa Hustler Fund mheshimiwa?
Asante sana kwa swala hilo ambalo umekuja nalo. Mheshimiwa Rais William Ruto aliahidi Wakenya kwamba atatoa Hustler Fund kiwango cha takriban ya 5.9 billion. Akasema vijana wajipange kwa makundi, wajipange kama individuals, na akawaambia vijana Kenya nzima kwamba hii Hustler Fund the least ambapo ama kiwango kima cha chini kabisa kingekuwako ni 50,000. Na hivyo basi Wakenya walikuwa na hamu na gamu wakingojea kweli vijana wangekuwako wamepata kazi, kwa sababu 50,000 ilikuwa inamwezesha mtu kuanzisha mradi mdogo kabisa, ambapo anaweza kwenda sokoni akaleta vitu vyake, sukuma na nini, na akaweka vitu viwili vitatu vya retail pale ndani. Kitu cha kushangaza ni kwamba baada ya hayo ambayo alikuwa ameyataja yeye na kusema kwamba yatakuwa, iliyofikia siku pesa ilikuwa shilingi 500. Je, 500 hii itamuinua mtu wa chini kinamna gani? Hii 500 ni pesa kwenda nunua unga, maji, ama ni pesa ya kufanya biashara? Ni kwamba rais hakuwa na matumaini ya maendeleo ya vijana wa Kenya, bali alikuwako ni kujinufaisha mwenyewe kwamba ati Hustler Fund imefaulu. Angeweza kutoa kiwango hata kima cha 10,000. Kwangu mimi ninasema ya kwamba Dr. William Ruto, rais wa Kenya, amedanganya vijana. Hii Hustler Fund hata imeshindwa na zile apps ambazo tuko nazo, mikopo midogo midogo ambazo zinatoka, ambapo mtu anapata 2,000, 2,500, 3,000, na pesa hiyo akipata anaweza kuilipa kwa mwezi mzima.
Kama gani?
Ukiangalia pale kuna Tala, Mshwari ambazo leo kuziangalia mtu mwenye shida anaenda anasaidika. Pili, kuna mashalok ambao wanasaidia wananchi pia. Ukiangalia hawa mashalok wanaweza kukopesha kiwango cha kwamba 10,000, na hizo pesa unalipa karibu mwezi mmoja, miezi miwili. Zake yeye Ni 14 days. Ukiangalia comparison yake na hizi ambazo tunazungumza, kuna tofauti kubwa.
Kwa hivyo mheshimiwa, unasema Wakenya waendelee kulipa Hustler Fund?
Mimi nasema hapana. Hiyo Hustler Fund watu wachukue, ni jasho lao wale. Kwa miaka mingi Ruto alizunguka kutafuta kura na akawa anawaahidi, na wananchi nao wakawa wako mbio wakimwimbia nani? Ruto. Sasa hilo ni jasho lao la kuzunguka na kumwimbia Ruto. Kwa hivyo na wakule na wasahau. Hiyo ni maji tu ya kunywa tu ambayo Ruto ametupatia.